Ahly wametua, wako nchini na kila kitu kasoro mbwa wao safari hii sijamuona.
Mm. Labda watachukua ubalozini.
Wana mapipa, wana maji, wana vyakula. Last time walikuja hivyo mapipa, maji, vyakula na mbwa kwa ajili ya kunusa, lakini this time mbwa sijaona.
Mm, mm,
Sasa sijui labda kwa sababu mbwa ni kiumbe hai, unaweza kuwa na maisha yake pengine yashatamatika, kwa sababu last time alipokuja yule mbwa alikuwa anabweka tu, anavurugika, yani kavurugwa hivi, haelewi nini kinachofanyika.
mm, mm.
Kuja kwa timu inapokuja hivyo kila kitu, maana yake haijiamini kule inakokwenda.
Eh. Sio maana yake hajiamini, ni kwamba ni sehemu ya maandalizi. Yaani hawahitaji sababu iwe ni kukosekana kwa kitu fulani, kwa sababu unajua mwisho wa siku mchezo wa mpira wa miguu Alex, kichwa ndio ambacho ndio nguzo. Yaani mwili ni kama vile tu mtu anatumia chepe kuchotea, ukiliacha chepe lenyewe haliwezi kuchota. Kwa hiyo na wao kwa sababu hawataki upatikane usumbufu kichwani, ndio maana wanakuja wako full kila kitu. Yaani mpaka hapo unaona wamefika hapa ni kwamba tayari kila kitu kiko kwenye mstari. Wapi watakaa, lini watafanya mazoezi, wataondoka saa ngapi, watafikaje, watakula nini, tayari kila kitu kipo kimeenda. Na hiyo ni kuonesha kwamba wenzetu wako mbali. Nakumbuka kuna nyakati nilikuwa nasema sisi tulikuwa tunasafiri, tulikuwa tunategemea mwenyeji kila kitu akufanyie.
Akufanyie.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwama sehemu nyingi. Mnafika pale wachezaji wanalalamika tu wamechelewa kuja kuchukuliwa kwenda mazoezi. Kwa hata mnaenda mazoezini, programu ya mwalimu ni ngumu sana kuitekeleza.
Kuitekeleza
Lakini mmefika pale mazoezi, mmemaliza mazoezi, mmechelewa kuondolewa, watu wamechoka, wanataka kurudi bado. Kwa hiyo mnapitishwa njia ambazo zina foleni, zina nini. Kwa hiyo unakuta ile kukaa umakini na mchezo hakuna. Kwa sasa kwa hiyo kwa wenzetu toka miaka ya nyuma walikuwa tayari hilo wanalifanyia kazi, kwamba eneo la ubongo ndio eneo muhimu sana kwenye mapambano ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nadhani sio uoga, isipokuwa ndio utaratibu unavyotaka kwa timu kwa ajili ya kupata wachezaji ambao akili zao ziko fresh.
Na kuongezea hapo Kiemba, unaona tunayo yashangaa sisi.
Yeah.
Sawa, ndio mapungufu yetu sisi.
Yeah.
Kwa sababu pale unajua kila mmoja pale ana ile timu ina vitengo zaidi ya 20.
Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja kwenye idara yake anatakiwa ajiandae.
Mm.
Kwa hiyo kinachofanyika, kwa mfano mtu anayeshughulikia na logistics za timu, kuna mtu ambaye yeye kazi yake ni kuhakikisha timu inasafiri, sawa, inafika eneo la tukio.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Ikifika eneo la tukio ameshafanya logistics za mambo ya uhamiaji, kwamba wakifika pale wapate special huduma ili wasichelewe pale, kwa sababu kuna taratibu, ukija kwenye jipango utakaa kwenye foleni.
Yeah. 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 Mm. Eh.
Kwa hiyo pasipoti zishatumwa tayari na zishapokelewa, zishapelekwa uhamiaji, wajulikana wanakuja saa ngapi, ndege inafika saa ngapi, zishakusanya pasipoti zao.
Mm. Yeah.
Wakifika kwenye ndege zishachukuliwa, kuna mtu anakuja pale, zishagongwa zote, wakifika wanaondoka. Wakifika nje kuna usafiri, si ndio?
Mm. Yeah.
Wakifika hotelini kama ni saa inafika labda timu inafika kwa muda unaangalia wafika hotelini saa 7:30.
Mm.
Maana yake barabarani umezungumzia mambo ya foleni hayo.
Yeah.
Washaenda kutafuta ile inaitwaje ile escort, washamaliza kila kitu, escort ipo inawasafisha barabara, wanafika hotelini.
Escort. Eh.
Ukifika pale ni muda wa lunch time au muda wa sapa, imeshaandaliwa ni chakula cha aina gani wanatakiwa kula barapo, wanatakiwa wapumzike masaa mangapi ili waende mazoezini.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo wanakula nini wakitoka mazoezini, wanakula nini kesho, wanakula nini. Kwa hiyo huyo ni mtu mmoja kashafanya logistics zote. Kuna mwingine ambaye kazi yake ni issue za mambo recovery kwa mfano, si ndio?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo yeye kashafanya research yake, kashakuja, kashauliza Tanzania kuna vitu gani vinapatikana, anatiki hiki hakipo, kama hakipo na maana yake ikabidi niondoke nacho, si umeelewa?
Mm. Yeah. Eh. Kibebwe hiki. Yeah.
Mtu mwingine anaangalia sijui chakula menu, wanatakiwa wale chakula hiki, anaangalia kipo akipo, kinapatikana akipatikana, mchele upo, mchele wa aina gani, quality ipi, si unajua standard gani, nini ipo haipo, beba.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Ndio hiyo sasa unaona watu wanakuja kila kitu kinabaki kwenye namna yake kama ilivyokuwa. Sisi tunawashangaa, wamekuja na mapipa, wamekuja na mizigo, wamekuja si na nini, lakini kumbe watu
Mm.
basi hata maji.
wanafanya kazi yao.
Maji hapa hakuna.
Kaka maji wewe unajua unaweza kukuta maji kumbe watu wamebeba energy drink zile. Zile dehydrated water. Sio maji ya kwako, sio maji yetu ya kawaida ya kunywa.
Au unakunywa maji tu ya kawaida.
Unaweza kusema maji ya kawaida lakini ni maji ambayo okay.
Yana virutubisho.
Wabebe basi na.